Watazamaji ambao mnatutazama na kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakuja kwako kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba tena asubuhi ya leo niwasalimuni nyote katika jina takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Nayo furaha kubwa tena kwa ajili ya Mungu kutupa neema na kutupa upendeleo wa kuiona siku nyingine ambayo Mungu ameifanya na kutarajia mwachilio mkubwa wa baraka za Mungu katika maisha yetu tena katika siku njema hii iliyoko mbele yetu. Na mimi nataka niweze kunena neno ambalo litatusaidia kutuongoza na kutushikilia tena kutupa dira ya siku ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Yona, Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu, ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wangu aliyeziumba mbingu na nchi kavu. Jina la Kristo lisifiwe. Habari ya Yona hii ni habari maarufu, lakini nataka niongee kitu cha muhimu sana katika habari hii, kwamba ukimkimbia Mungu umeyaendea maisha ya kushuka, maisha ya kushuka. Watu wote wanaojaribu kumkimbia Mungu, kujiondoa kwenye umiliki wa Mungu, kujiondoa kwenye kutawaliwa na mamlaka ya Mungu, wanapoteza uwezo wa kuishi tena maisha ya kupanda. Siku zote wanaishi maisha ya kushuka au maisha ya kuteremka. Jambo hili tulilolisoma hapa linatupa picha nzuri sana. Maandiko yanasema Yona nabii mwana wa Amitai alitumwa na Mungu kwenda mji wa Ninawi.
Ninawi ulikuwa ni mji ambao ni mkubwa. Maandiko yanasema ulikuwa na wakazi 120,000. Ni mji ambao kwa miaka hii twaweza kusema ulikuwa mdogo, ni mdogo, lakini kwa miaka ile ni mkubwa, watu 120,000, yani 120,000. Maandiko yanasema Mungu akaona dhambi za watu wa Ninawi nyingi zimepanda na kufika mbinguni mbele za Mungu, na Mungu akakusudia kutoa adhabu. Lakini kama rehema zake zilivyo nyingi, akaona awatahadharishe kwanza, awaambie hicho kinachokwenda kutokea kwa sababu ya dhambi zao. Kwa Yona akatumwa kama nabii, nenda upige kelele kwenye mji wa Ninawi, uwaambie baada ya siku 40 na uangamiza kwa sababu ya dhambi zao. Yona alikuwa nabii wa Mungu, lakini jambo Yona hakuwa nalo, hakuwa anajua tofauti ya kuwa nabii na kuwa kwenye umiliki wa Mungu, kwamba ni vitu viwili tofauti, na vyote kila kimoja ni cha muhimu kwa nafasi yake, na hakuna kimoja ni badala ya kingine. Kwamba ana huduma kubwa, ana upako mkubwa, anaona katika roho, haimfanyi aishi maisha ya kutokujitiisha ili Mungu amiliki. Na yeye ajikabidhi kwa Mungu kama mtu ambaye ataishi na kutembea katika mamlaka ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Maana kila kinachompata mtu katika ulimwengu wa roho kinafuatiliwa mpaka kwenye eneo ambalo yeye anamilikiwa, where he or she belongs. Ndicho kilichotokea. Watu wale kwa ufupi, walipobaini mambo yametokea magumu, wakamgundua aliyesababisha. Walimuuliza, wewe ni mtu wa nani? Wewe ni mtu wa wapi? Wewe unatambulikana wapi? Mamlaka inayokutawala ni ipi? Maana maisha yako yanayokutokea na utakayoyasababisha kwa wengine yatatokana na mamlaka ambayo wewe umejitiisha chini yao na inakumiliki. Walimtrace pale, wewe ni wa nani? Mbona haya yametupata kwa hesabu yako? Au unaishi tu hauko mahali, unaishi unaelea, hakuna mahali wewe unatambulikana kwamba ni wa hapo, you belong there, wewe ni wa hapo. Inakuwa kama hujulikani ni wa wapi. Tuambie wewe ni wa wapi, maana lazima tutrace tukio hili na nani yuko nyuma yako, mamlaka gani iko nyuma yako, ni nguvu gani iko nyuma yako, ni umiliki gani uko nyuma yako. Lazima vihusiane. Ndicho alichokuwa nataka kusema. Lazima vihusiane. Unamilikiwa na nani na yanayokutokea vinahusianaje? Ile tunasema mguso wako kwa watu wengine, impact yako kwa watu wengine, mambo ambayo unaweza kuwa kwa watu wengine ukawa baraka au laana kwa watu wengine, maana yake inakuwa inafuatiliwa mpaka nyuma yako kuna nani, ni nguvu gani iko nyuma yako inayokumiliki na kukutawala, ndio itakufanya uwe baraka au uwe laana. Kwa nini wanamuuliza, kwa nini umekuwa laana kwetu? Na wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Wewe ni mali ya nani? Unatumikia nani? Unaagizwa na nani? Unaelekezwa mambo ya nani? Maisha yako yanaendeshwa na nani? Maisha yako yanatawaliwa na nani? Tuambie, ni wa nchi gani? Unafanya kazi gani? Na ni wa watu gani wewe? Wakataka wamjue chimbuko, maana tukio na chimbuko lazima vihusiane. Kwa Biblia inasema alichokuwa amefanya Yona, amemkimbia Mungu. Na alipomkimbia Mungu, kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Alipomkimbia Mungu akashuka.
Nasema akateremka akaenda Yafa. Fika Yafa akaenda merikebuni. Haikuishia tu kukaa kama wanavyokaa wengine. Maandiko anasema akateremka zaidi mpaka pande za chini. Unaweza kuona katika mtazamo kwamba ni meli ilikuwa ni hali ya ulimwengu unaoonekana, lakini ndivyo inavyotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Mtu yeyote aliyekuwa kwenye serikali ya Mungu na Mungu anamtambua kuwa wake, kanza kuwa taratibu anajiondoa kwenye hali ya kutawaliwa na Mungu, amejiingiza kwenye maisha ambayo siku kwa siku atakuwa anateremka. Atakuwa anateremka kiroho, anatoka juu anaenda chini hatua kwa hatua. Kila siku inayopita juu yake inamwacha ameteremka kiwango fulani kiroho. Kila siku mtu yeyote akishajiondoa kwenye total control ya Mungu, kutawaliwa kamili na Mungu, na akajiweka chini ya mamlaka ya Mungu vizuri, anaanza kuishi maisha ambayo taratibu atakuwa anaishi maisha ya kuteremka, maisha ya kwenda chini. Atakuwa ameachana na maisha ya kwenda juu. Biblia iko wazi, mnafahamu habari ya mfalme Sauli. Jina la Yesu libarikiwe. Mnafahamu habari ya Yuda, mwanafunzi wa Yesu. Aliishi na Yesu, lakini moyo wake hautembei na Yesu. Aliishi maisha ya kuteremka, maisha ya kuteremka, maisha ya kushuka, maisha ya kwenda chini. Kwa Yona alipoanza kumkimbia Mungu, akaanza kwenda kwenye ramani, kwenye trendi ya kuteremka. Teremka Yafa, kaingia kwenye meli, teremka chini ya meli. Jina la Yesu libarikiwe. Teremka mpaka karibu na sakafu ya meli, halafu mwisho akasinzia. Ndio yaliyowapata watu wanaomwacha Mungu. Unaweza si umemwacha Mungu kwa maana ya kwamba umeacha kanisa, umeacha wokovu, umeacha nini, lakini kuna kujiondoa kwenye control, kumilikiwa, kutawaliwa, kuendeshwa na Mungu, kuendeshwa na Roho wa Mungu, kuendeshwa na neema ya Mungu uliyopokea, kuendeshwa na maelekezo ya Mungu. Kishaanza kujiondoa hapo, umejiingiza kwenye maisha ya kuteremka. Utakuwa unateremka kila siku. Kiroho utateremka, kimahusiano utateremka, kibali utateremka, nini, kila vitu vingi utateremka, hata ufahamu utateremka, mawazo yanateremka, fikra zinateremka, namna ya kuamua mambo inateremka, mambo mengi yanaanza kuwa yanateremka, hekima inateremka, vitu vingi vinaanza kwenda kwa kuteremka. Vitu vyokuwa vinaenda vinapanda kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Shanza kujiondoa kwenye kutawaliwa na Mungu. Mungu akakosa nguvu ya umiliki juu ya maisha yako, ukaanza kuwa na njia zako mwenyewe ambazo Mungu hajakuagiza. Unaanza kwenda katika maisha yanayoenda kwa kuteremka. Ndicho kilichomtokea Yona. Na mwisho ukifika mahali hakuna kuteremka zaidi ya hapo, unasinzia. Mambo yanaanza kulala, dira inalala, maono yanalala, mafanikio yanalala, baraka zinalala, kibali kinalala, afya inalala, vitu vingi vinaanza kulala. Na kisha anza kulala, wote wanaokuzunguka watasensi, watajua. Kama ni familia, na wewe ni mtu uko kwenye familia, itaanza kupata matatizo. Kama ni mtoto, utaanza kusumbua wazazi. Kama ni mzazi, utaanza kuwa mzigo kwa watoto na kwa familia. Kama uko kwenye kanisa, utaanza kusumbua kanisa. Utaanza kuwa kikwazo kwenye kazi ya Mungu na vitu vingi vya kazi ya Mungu. Kama ni kwenye ajira kazini, utaanza kuna haribu. Watu wengi wataanza kuathiriwa na kuteremka kwako, ambako matokeo yake kumezaa usingizi. Kisha sinzia. Yona alienda akateremka, akasinzia, watu wakaanza kutupa mizigo. Wafanyabiashara mitaji ilikatikia pale pale kwenye usingizi wa Yona. Baada ya Yona kuteremka na mwisho kuteremka kukaa kusinzia, watu walipoteza mitaji, watu walipoteza biashara. Kila mtu alihisi madhara ya Yona kuteremka. Kila mtu alikutana moja kwa moja na madhara ya mtu aliyekuwa kwa Mungu, sasa ameondoka kwa Mungu na ameteremka.
Ukiteremka, hasara haiwi ya kwako peke yako, unaathiri wengi, unatia madhara wengi, unaumiza wengi, unaleta matokeo kwenye kanisa mabaya. Kanisa linaanza kuumia, tabia utakazoanza zitaumiza kanisa, familia itaanza kuumia, kazini wataanza kuumia, hata kama ni wanafunzi, walimu wataanza kupata shida na wewe, jamii itaanza kupata matatizo kwa sababu umeteremka. Ukiteremka unaumiza wengi. Yona kateremka, watu hawakubaki salama. Amejiondoa kwenye mikono ya Mungu, anamkimbia Mungu, anakataa kuendeshwa na Mungu, anakataa kutumwa na Mungu, anaendeshwa na matakwa yake mwenyewe. Kuteremka kwake kuliathiri watu wengi sana. Wengi walipata maumivu na madhara ya mtu mmoja aliyejiondoa kwenye mikono ya Mungu, akaanza kuishi maisha ya kuteremka mpaka kusinzia, na matokeo yake wakamteremsha zaidi mpaka kwenye kilindi cha bahari, na nyoka na samaki akamchukua. Mungu awabariki sana. Jiepushe maisha ya kuteremka, na ili usiteremke, kaa vizuri na Mungu, kaa kwenye mamlaka ya Mungu, ishi vizuri na Mungu, jitiishe, jitoe, Mungu akutumie, Mungu akuongoze, Mungu aingilishe maisha yako. Utaona udhihirisho wa maisha ya kupanda. Nguvu za kiroho zitapanda, ufahamu utapanda, hekima itapanda, kibali kitapanda, vitu vingi kwenye maisha yako vitaanza kupanda. Unachohitaji kufanya, jiungamanishe na Mungu, jiweke vizuri kwenye madaraka ya Mungu, jiweke katika namna ambayo uko tayari Mungu akuongoze. Roho wa Mungu akutawale na awe na madaraka juu ya maisha yako, akuongoze. Awe na nguvu kwenye maamuzi yako, awe na nguvu kwenye uchumi wako, awe na nguvu kwenye ibada zako, awe na nguvu kwenye kila kitu kinachokuhusu. Mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Mungu akutawale. Jiweke kwenye mikono ya Mungu. Utaanza kuona unaishi maisha ya kupanda. Kiufahamu utapanda, hekima itapanda, kibali kitapanda, neema itapanda, mafanikio yatapanda, vitu vingi vitapanda, mambo yanayokuzunguka yatakwenda kwa namna ya kupanda, Mungu akiwa pamoja nawe. Watu wengi ambao waliishi maisha haya kupanda ni kwa sababu ya siri ya kutawaliwa na Mungu. Ibrahimu ilikuwa siri yake, Daudi ilikuwa ndio siri yake, Eliya ilikuwa ndio siri yake, na wengine wengi. Na wote waliojiondoa kwenye kanuni hiyo waliishi maisha ya kushuka. Maangalie Rutu aliishi maisha ya kushuka kwa sababu hiyo, mpaka mwisho akaishia kuwa maskini. Nataka nikutakie baraka za Bwana unapoenda kuyaishi maneno hayo. Yatabadilisha kabisa maisha yako, yatakufanya uwe mtu mwingine tofauti, na utaanza kuona Mungu kumbe ni halisi, na kumbe kanuni wewe ulikuwa umeikosea. Mungu wa mbinguni akubariki na neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, naomba nikutukuze, nikuhimidi tena kwa sababu asubuhi ya leo umesema nasi na kuna wengi wamefuatilia, na mimi najua neno hili limegusa maisha, limeponya maisha, limeponya maamuzi, limeponya mitazamo. Baba, nakusihi kila mmoja neno hili lipandwe na listawi maishani mwake katika jina la Yesu. Amen.